Kufuatia benki ya NMB kutoa msaada wa madawati 150 yenye thamani ya shilingi milioni 15 katika shule ya msingi Ndanda, Njenga, Chipite zilizopo katika wilaya ya Masasi mkoani Mtwara, imetajwa kupunguza changamoto ya upungufu wa madawati katika shule hizo. Wakizungumza katika hafla ya kukabidhiwa msaada huo, wazazi na wanafunzi wa shule hizo wamesema awali walikuwa na upungufu wa madawati, hali iliyopelekea wanafunzi hao kushuka kitaaluma.
Umetupandisha ngazi wazazi, twasema vema, kwetu twasema asante NMB Ndanda.
Darasani kwetu tulikuwa tunakaa kwenye madawati wanne wanne. Tukikaa wanne wanne tunapata sana shida kwenye kuandika na tuna bana bana ili mwalimu akielekeza tunakuwa hatuelewi, kila mtu anataka akae kwenye nafasi kubwa. Kwa msaada huo aliotupa NMB tutaweza kukaa watatu watatu au wawili wawili, tutaweza kumsikiliza mwalimu na tunaweza tukafaulu mitihani yetu vizuri.
Kuna wengine walikuwa wanakaa chini, wengine walikuwa wanakaa wanne wanne. Kwa hiyo kupitia msaada huu wa NMB inatuwezesha wanafunzi kukaa watatu watatu, na itawezesha wengine waliokuwa wamekaa chini kukaa kwenye madawati.
Kwa upande wake, meneja wa benki wa NMB kanda ya Kusini, Janas Shango, amesema kuwa mwaka 2020 benki hiyo imetenga zaidi ya shilingi bilioni 2 kwa ajili ya kutoa msaada mbalimbali katika jamii katika sekta mbalimbali ikiwa elimu na afya, huku mkuu wa wilaya ya Masasi Claudia Kita akiiomba benki hiyo ya NMB kuendelea kushirikiana na wilaya hiyo.
Msaada huu tumeitoa ikiwa ni sehemu yetu ya uwajibikaji kwa wananchi. Tumetenga takriban ya shilingi bilioni 2 kwa mwaka huu 2022 kwa ajili ya kusaidia sekta za elimu pamoja na sekta ya afya. Tutaendelea kushirikiana na serikali kuhakikisha kwamba maendeleo yanakuwa na yanawafikia watoto wetu vizuri katika kuboresha mazingira yao ya kusoma.
Lakini leo mmetuletea madawati 50 kwa shule ya msingi Njenga, 50 kwa shule ya msingi Ndanda na madawati 50 kwa shule yetu ya msingi Chipite. Kwa ujumla madawati 150. Ninaamini kupitia madawati haya watoto wetu sasa watakaa kwenye mazingira mazuri ya kujifunza na walimu pia mazingira mazuri ya kufundishia. Kwa namna hiyo mmesaidia sana kupandisha taaluma katika wilaya yetu ya Masasi.
Mimi Mwandaye Mchungulike wa COM TV.
Mume wangu, umeona nyumba ya Mama Somo ilivyo nzuri, kuanzia ndani hadi nje, yani inavutia kweli kweli.
Usijali mke wangu, hayo ni mambo ya Sewa Group, mimi nafahamu. Hata sisi pia tutawatumia wakati wa ujenzi wa nyumba yetu.
Hakika Sewa Group General Supply ni wauzaji na watengenezaji wa bidhaa bora za ujenzi kama vile mikanda ya gypsum, kona za mikanda ya gypsum, maua aina zote, gypsum body, gypsum poda, rangi na misumari. Pia wanatengeneza mitungi ya bustani, furniture za aina mbalimbali, urembo wa nguzo na madirisha na mafundi wa ujenzi. Wanapatikana na Ngando wilayani Liwale, nyumbani kwa Kichumbaki, jirani na JR Petrol Station. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0782 95 8927. Pia wasiliana nao kwa namba ya WhatsApp 0674 63 64 52. Wafuatilie katika mitandao ya kijamii Facebook @sewagroup.co.tz na Instagram @sewagroup.co.tz. Wote mnakaribishwa.